Kwenye laini yake. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anamtegemea Mungu. Na utaona kutokana na Yusufu kumtegemea Mungu, kila Yusufu alipo Mungu naye alikuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Alijenga mahusiano. Kipindi cha ujana ndio utaona vijana wanajenga imani na kwa watu, kwa wanaume, kwa wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Wengine anajaribu kuwa na mahusiano sana na kazi, akijua labda inaweze. Hatukatai, ni vizuri kufanya kazi, kusoma kwa bidii, lakini moja ya kitu unahitaji kuwa nacho, jenga mahusiano na Mungu. Umeelewa? Kila mahali Yusufu alipo utaona Mungu. Biblia inasema Mungu alikuwa pamoja naye. Mungu alikuwa pamoja naye. Mungu alikuwa pamoja. Kwa nini hauoni madhihirisho ya Mungu? Kuna watu wana madhihirisho tu ya nini? Ya wapenzi wao. Hawana madhihirisho ya Mungu. Kuna watu wana madhihirisho tu ya mambo ya kidunia. Vijana wengi hauoni Mungu akijifunua kwao. Ni vijana wachache sana ambao unaweza kapita na amebeba uwepo wa Mungu, akaingia mahali na hali ya hewa ya kimungu ikabadilika. Lakini anaweza kapita sehemu tu na mambo fulani, kwamba amepita alikuwa anafukuzia kitu fulani, amepita na aibu fulani. Lakini wachache wanaobeba harufu ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hawajajenga mahusiano yao na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yusufu yuko kwa Potifa, unasikia anasema Mungu akawa pamoja na nani? Na Yusufu. Na Mungu anapojidhihirisha kwako haitakuwa kawaida, mpaka watu wanaokuzunguka watajua. Watajua tu, mambo yatabadilika. Wakati anaingia kwa Potifa, Potifa hana Mungu wa kweli, ana miungu. Lakini Potifa anakiri kwamba huyu kijana tangu ameingia hapa mambo yamebadilika. Aliona vile anamtegemea Mungu, aliona mahusiano yake, aliona akiwa maomba, aliona akisoma mambo ya Mungu. Kwa alijua huyu kijana anamjua Mungu. Huyu kijana rafiki yake ni Mungu, amekuja hapa ninaona anaongea na Mungu na mambo yanayotendeka hapa yamebadilika, mpaka akamuinua akamweka juu. Kwa sababu ya nini? Ya mahusiano yake na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vijana wengi hata madhihirisho yao, hata uwepo wa Mungu haupo. Yaani anaweza kaingia kwenye gari, utaona ni kama jambaza ameingia huyo kijana na ametoka kanisani, kama mwizi ameingia. Anaingia kwenye nyumba yao ni kama mwizi mmoja ameingia. Kwa nini? Kwa sababu ukicheki tu simu yake sema vitu vibaya, ukicheki marafiki zake sema kitu kibaya. Kwa nini? Kwa sababu hajajenga imani yake kwa Mungu, hana mahusiano na Mungu vizuri. Na nimekueleza wakati huo ndio wakati ambao vijana wengi wanaibiwa hatima zao. Hebu tusome kitabu kile cha Mithali 7. Ninaona ukiwa simba katika jina la Yesu. Tuna somo kijana na usimba siku ya leo katika mafundisho ya vijana. Ninakufundisha namna vitu vitakavyokufanya uwe simba, uwe simba. Maana yake usipokuwa na mahusiano na Mungu utakuwa fisi tu. Utakuwa fisi tu, utakuwa mviziaji na utakula mizoga. Na unajua simba anakula kitu ambacho ni kipya, na kula anachinja mwenyewe mnyama. Simba alimzoga. Vijana wengi wamebaki ni kama mafisi, kama waviziaji. Kwa nini? Kwa sababu wameshindwa kumtegemea Mungu. Hawajajenga mahusiano na Mungu. Angalia hiki kitabu Mithali 7. Mwanangu anasema mwanangu yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Uzishike amri zangu ukaishi, na sheria yangu kama mboni ya jicho lako. Zifunge katika vidole vyako, ziandike juu ya kibao cha moyo. Sasa ni kama baba, ni kama Mungu anaongea na kijana wake na mtoto wake kwamba ayashike maneno yake. Maana asiposhika maneno ya Mungu atashika maneno ya watu, atashika maneno ya mtu mbaya.
Yaani moyo hauwezi kubaki tu bila kitu. Ndio maana ulinzi wa moyo wako, weka neno la Mungu. Weka mtu fulani ndani ya moyo wako. Na huyo mtu awe ni Mungu, utalinda vitu vingine. Na mtegemee huyo mtu na mheshimu na muone yuko juu ya vitu vyote, na kuna kitu kitakubabaisha. Anamweleza kijana wake hivi vitu avizingatie. Anasema zifunge katika vidole vyako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Nipe base kidogo. Anasema mwambie kimya, wewe ndo umbu langu. Umbu ni kama, haleluya, binti yake. Wewe ndo umbu langu. Yaani wewe ndo kama mpenzi wangu, umbu langu, kama dada yangu. Wewe ndo wa karibu. Wangapi wanaelewa? Mwambie hekima, wewe ndio umbu langu. Mwite ufahamu jamaa yako mwanamke. Unasikia? Anasema mwite ufahamu jamaa yako mwanamke. Mwite ufahamu jamaa yako mwanamke. Ni kama anaongea na binti, anaongea na wa kiume kwamba mwite ufahamu jamaa yako mwanamke. Yani usiwe na rafiki mwanamke. Yani kuwa na ufahamu ndio awe kama rafiki yako mwanamke. Anajaribu kuleta mahusiano ya karibu ya kimapenzi kwamba mfanye Mungu kama ndio mpenzi wako. Unaona anachongea? Anasema hivi, wapate kukulinda na malaya. Umenielewa? Wapate kulinda na nani? Na malaya. Anajua wakati wa ujana ndio wakati unawindwa sana. Wakati wa ujana. Unajua unapokuwa umri fulani wa katoto hivi, shetani hana shida na anajua bado ufahamu chochote. Bado haujui chochote, bado mwili haukusumbui chochote, bado hata kuvaa hujui. Anategea majira ambayo umeanza kujua, umeanza. Ndio maana kuna wengine tu wameharibika mapema. Vijana wengi wameharibika mapema. Wameharibika mapema kwa sababu wamekosa ulinzi. Inafika kiwango anajichetua, anajipamba pamba, anajiweka sawa. Yaani anataka tu akipita barabarani wampigie mluzi, wamwambie hiki, huyu wamwambie ndio yeye, anafikiri ni maisha. Kumbe wale watu wengi ni wawindaji. Wamekuja kuua hatima, hawaji kukuinua. Hawa wanaume wanaokupelemba ama wanawake wanaowalilia hawajaja kuinua maisha yako. Wamekuja kula maisha yako. Ni Mungu tu ambaye yuko tayari kuinua maisha yako. Iki lazima ukijue. Na wengi wamepotelea hapo. Kama unanisikia nisikie amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia sasa, wapate kukulinda na nani? Na malaya. Na mgeni akubembelezae kwa maneno yake. Maana katika dirisha la chumba yangu nilichungulia katika shabaka yake, nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiye na akili, akipita njiani karibu na pembe yake, akiishika njia iendayo nyumbani kwake, wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane gizani. Na tazama, mwanamke akamkuta, ana mavazi ya kikahaba, mwelevu wa moyo, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikae nyumbani mwake, mara yu katika njia kuu, mara viwanjani, yeye huotea kwenye pembe za kila njia. Basi akamshika akambusu, akamwambia kwa uso usio na haya, kwangu ziko sadaka za amani, leo hivi nimeziondoa nadhiri zangu, ndio maana nikatoka nikulaki, nikutafute uso wako kwa bidii, nami nimekuona. Nimetandika kitanda changu magodoro mazuri kwa matandiko ya Kimisri yenye mistari. Nimetia kitanda changu manukato, manemane na udi na mdalasini. Haya, na tushibe upendo hata asubuhi, tujifurahishe nafsi zetu kwa mahaba. Maana mume wangu hayupo nyumbani, amekwenda safari ya mbali. Amechukua mfuko wa fedha mkononi, atarudi wakati wa mwezi mpevu. Kwa maneno yake mengi ya ulaini akamshawishi, kwa ubembelezi wa midomo yake akamshinda.
Huyu akafuatana naye mara hiyo, kama vile ng'ombe endavyo machinjioni, au mpumbavu kuadhibiwa katika pingu, hata mshale umchome maini, kama ndege aendaye haraka mtegoni, wala ajui ya kuwa ni hasara nafsi yake. Basi wanangu, sikilizeni sasa, mkayangalie maneno ya kinywa changu. Moyo wangu usielekee njia zake, wala usipotee katika mapito yake. Maana amewaangusha wengi waliojeruhi. Naam, jumla ya waliouawa na yeye ni jeshi kubwa. Nyumba yake ni kama njia kwenda kuzimu, hushuka mpaka vyumba vya mauti. Anaongelea kwamba kama hauwezi kujenga mahusiano na Mungu utakamatwa. Anaposema kijana uwe na akili, maanake moja ya akili ambayo unahitaji kuwa nayo ni ya kumjua Mungu mapema. Nionyeshe binti mwenye akili, nionyeshe kijana mwenye akili, takuonyesha anayemjua Mungu mapema. Lakini anayejua wanaume mapema, anayejua wanawake mapema, nitakwambia huyu ni mjinga. Unajua hata wanawake wao wenye akili, wale wategaji. Kuna wanawake wategaji kama huyu, na kuna wanaume wategaji, yani wawindaji. Mwindaji anaweza kajua nimekamata mbuva, nimekamata zobanangaya. Haleluya. Anaweza kujua hapa nimejikamatia, yani nimelistua tu, nimejianika, hamna kitu hapa, nimelikamata. Kwa wale wanawake wawindaji, mabinti wawindaji na vijana wawindaji, wanajua hapa nimekamata zobanangae, halijitambui. Kwa sababu kuna watu akimgusa akijua na Mungu anajua hawezi kusogea. Maana yake nini? Wawindaji wote wanajua kwamba mtu yoyote aliyejenga mahusiano na Mungu hauwezi kumtoa. Ni vigumu sana, labda hawa ambao wanababaisha. Lakini kijana ambaye anamjua Mungu, amempenda Mungu, anajua Mungu ni nani kwake, na amejenga mahusiano na Mungu, hauwezi kumtoa. Na akili yako kijana, akili yako kijana, nionyeshe kijana mwenye akili. Nitakuonyesha ambaye ameliweka neno la Mungu ndani mwake, amejenga mahusiano na Mungu. Mungu ni jamaa yake, Mungu ni rafiki yake, Mungu ni mpenzi wake. Huyu mtu ana akili. Na kisha mbeba Mungu ndani, akijenga mahusiano na Mungu anakuwa mzito. Hii ndio unashangaa hata wale vijana vipeperushi, Mungu utamweza wapi? Kumbe hata shetani anaogopa. Hata pepo lile pale, sasa pale usiende. Sasa kuna wengine mpaka wana mapepo, mapepo ya uzinzi, mapepo ya uharibifu. Akwambia utamwanzia wapi binti kama yule? Kwa sababu unapokuwa na Mungu unakuwa na utisho. Na huyo mtu anahitaji ajipange sawa, lakini bado atachemka. Kwa nini? Kwa sababu uzito ulionao, uzito ulionao kijana, utaamuru na Mungu uliombeba. Bila hivyo watakuita majina yote. Huyu ni jamvi la kijiji, huyu ni nani, huyu ni kila kitu. Ndiye yule mwanamke yule hata na 200 amekuchekelea. Leo tumeona mpaka mabinti wanahonga wanaume. Umesikia hiyo kitu? Ninaongelea kwa sababu hivyo ni moja vitu vimeharibu vijana. Anapopevuka hapa, yeye anachojua achati na kokoliko moja, hayo ndio maisha yake. Yaani muda wote, hata hachoki, hata azimii. Yaani anaweza kaanza nalo hilo likokoliko. Unaelewa naposema kokoliko? Wanaonifuata kwenye mtandao. Likokoliko nasema hilo li boyfriend lako, hilo tunaita likokoliko. Atachati nalo kuanzia asubuhi ama jioni ile mpaka analala kitandani, lakini hawezi kuongea na Mungu. Aliyemuumba vizuri ajui. Lile linalomsifia tumeumbwa vizuri, anajua labda ameumbwa vizuri, limechangia uzuri ambao halijachangia hata uzuri ambao uko nao. Umeumbwa vizuri, nani aliyekuumba vizuri? Ni mpenzi wako Mungu. So kwa nini usimjue aliyekuumba vizuri? Unampata tu mwindaji.
Yeye amekuona umeumbwa vizuri, ndio maana anakutafuta. Anachotaka ni nini? Kuna kitu anataka ili akuanike. Yaani watu waseme hana lolote, ukimwa hana lolote. Sasa moja ya vitu kama hivi vinakuanika. Hiki ndo kitu kilimfunua binadamu wa kwanza, akajipata uchi. Wewe fikiria binti ambaye anajulikana, yule mwanaume, yani hata ni kama unatembea uchi mbele zake. Hawezi hata kuwa na ujasiri. Kwa nini? Kwa sababu kuna mabinti, kuna mitaa mpaka wanakimbia. Hata umwambie nenda kafanya uinjilisti, hawezi kwenda hilo eneo. Hata kiambia ameokoka na anapita tu. Maana watu wewe wapi? Wanamjua. Hiyo ni aibu kubwa. Na ukishafunuliwa heshima yako imefika. Yaani adui moja kitu kulinda, linda siri yako, linda mwili wako, linda siri yako, mtu asikufahamu. Maana moja mtu akikufahamu nguvu zako zimeisha. Nguvu zako zimeisha. Sasa uliompa nguvu zako ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili uwe simba kijana na uwe mzito kwa adui, unahitaji kujenga Mungu. Bebe Mungu, kula neno, mpende Mungu. Vijana wengi hawajui uzuri wa Mungu, hawajui utamu wa Mungu. Mimi nakuomba muonje Mungu, utafurahi. Kuna majira utakuwa unaenda mlimani peke yako, unaabudu na zama na ukirudi na utukufu. Kila yani utapanda cheo. Na una sikiliza, moja ya kitu kizuri duniani kwa kijana, moja ya kitu kizuri, usamani wako. Acha urudi uko na upako, uko na nguvu mpaka watu wasikuzoee. La yako ni pale watu wanapojaribu, huyu mtu yuko vipi, sifa zako. Lakini usimpe mtu akajua siri zako. Acha jue unaenda, lakini usimfunulie mtu kajua siri zako. Nani amenielewa? Maana yake unapomtegemea Mungu, unapokaa na Mungu kila wakati unapoibuka, utakuwa unaibuka na ufunuo, utakuwa unaibuka na mvuto. Kila mtu atakutamani ndio, lakini nani atakupata? Gharama ni kubwa sana, na itakusaidia kufika unakofika, maana unaweza ukaishia mahali pasipo pako. Kwa sababu kuna watu watakao kuja ambao sio level yako, na kwa sababu haujapandisha usamani. Nani atakayepandisha usamani wako na kulinda usamani wako? Ni aliyekuumba. Hawa wamekuja kukuharibia tu. Kijana unayesikia, nisikia maneno ya nguvu. Haleluya. Natamani nikae hapo, muda wetu unaenda. Acha niongee kitu cha pili. Kitu cha pili kitakachokufanya kuwa simba, mtumikie Mungu. Mtumikie Mungu. Mtumikie Mungu tena kiagano. Jifunze kutumika. Tunaona makanisani wengi wanaotumika ni wamama, vijana ni adimu sana kutumika. Wapo, lakini huwezi kulinganisha na hesabu ya wamama wanavyoweza kutumika na vijana. Umkute kijana anakuja kupeki, mimi nitakuwa nafanya usafi kwenye nyumba ya Bwana. Ni ngumu sana. Yuko busy. Umeelewa? Kama kijana hautaweza kumtumikia Mungu, kusafisha nyumba ya Mungu, kumzalia Mungu matunda, maana yake Mungu hatakusafisha. Moja ya usafi wako utaamliwa na vile unamtumikia Mungu. Vile unamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumtumikia Mungu, sasa Mungu akutambulishe. Mungu akutambulishe. Hautajitambulisha, Mungu atakutambulisha. Yaani kuna mahali utapita watasema mtumishi wa Mungu, watakuogopa. Kuna mtu anasema mimi mtumishi, mimi mtumishi.
Hata watu wakiona anasema mtumishi, mtumishi njaa, mtumishi mwizi. Kwa nini? Kwa sababu unajitambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Kijana, jifunze sana kumtumikia Mungu. Makanisani sio vijana wengi wanaotumika, utawapata ni watu wa umri mkubwa. Vijana wapo, lakini sio kwa kiwango. Ukimpata vijana yupo kwenye kwaya za kulukaluka zile, na penyewe anataka show, ila sio kumtumikia Mungu. Umkute kijana anatumika kwa roho na kweli, ni wachache sana. Na watu utaona ana sura ya kitofauti. Unapomtumikia Mungu kijana, Mungu atakutambulisha. Hauhitaji kujitambulisha. Utapita sehemu, hata upo shuleni, atakwambia mtumishi, tuombee, tuombee. Watu watakuja, hata watu wakubwa watawaambia watoto wao, ongeeni na huyu binti atawasaidia. Kwa nini? Mungu atakutambulisha. Mungu anawatambulisha watumishi wake. Ambaye nimemuona Daudi mtumishi wangu. Kwa nini Mungu alimtambulisha Daudi? Kwa sababu alikuwa anamtumikia. Daudi anamtumikia Mungu tangu ni mdogo. Tangu ni mdogo. Daudi alikuwa na mfumo huu. Unajua tunapozungumzia kumtumikia Mungu ni kwamba kila mahali ulipo, hata ukiwa kwenye nyumba yako uwe kama unamtumikia Mungu. Kwenye kazi ya Mungu uwe kama unatumika. Manake Daudi utaangalia kipindi kile hakukuwa labda makanisa kama vile tupo kwa namna hii. Lakini Daudi vile baba yake akimtuma, kwa nini najua Daudi alikuwa anamtumikia Mungu? Alimwambia Sauli, huyu Goliati hawezi kumtukana Mungu, hawezi kutukana majeshi ya Mungu. Akasema nilikuwa nachunga kondoo za baba yangu, Mungu alinisaidia. Sasa kwa nini alijua Mungu amemsaidia? Cha kwanza utajua alijenga urafiki na Mungu. Lakini cha pili utakuja kugundua kwamba Daudi alikuwa na tabia ya kumtumikia Mungu. Ndio maana unaona mtu mara saba, ile ni tabia. Unajua kuna vitu ambavyo haviji tu, ni vimejengwa, sema vimejengwa. Kama wewe kijana leo haumtumikii Mungu, nafikiri utamtumikia lini? Ndio maana Mhubiri anasema mtumikie Muumba wako siku za ujana wako. Siku za ujana wako. Manake unaona tabia ya Daudi mpaka Mungu anamjua ni kwa sababu alikuwa anatumika. Na Mungu ndiye aliyemtambulisha. Hata baba yake Daudi hakujua Daudi ana kitu. Alijua Daudi ni mchunga ng'ombe. Lakini pamoja na kuchunga ng'ombe alikuwa anamtumikia Mungu. Ndio maana Mungu akasema nimemuona Daudi mtumishi wangu. Na Mungu anapokutambulisha ni kwamba atakupa nafasi. Mungu anapokutambulisha atakuheshimisha. Mungu anapokutambulisha hautakuwa mtu wa kawaida. Unaweza kuwa wa kawaida, wewe mtumikie Mungu kama mtu wa kawaida, lakini sio muda mrefu Mungu atakufanya sio mtu wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu anapokutambulisha hautakuwa wa kawaida. Hakuna kokoliko atakaye kufanya wewe usiwe wa kawaida, utakuwa tu wa kawaida. Fanya usiwe wa kawaida. Kitabu kile cha Danieli, kama haleluya. Kitabu kile cha Danieli tunamaliza, sio muda, kwa sababu tuna kipindi cha kumfanyia Mungu ibada, lakini kwa sababu ya time zenu vijana mmechelewa kidogo, na mimi sitaki, mimi nitaanza na kijana, wewe wawili wangapi, tutafika mbele na wanaotufuatilia katika mtandao. Tunataka tuinue na tujue tumekuja kufanya nini. Mafundisho ni mazuri kwa mtu ambaye anataka ufahamu, lakini kwa mpumbavu, sema mpumbavu anataka burudani, vichekesho, saa zinaenda, time zinaenda, hajui. Sikiliza, Mungu amekupa, kuna muda Mungu amekupa ujiandae. Wangapi wananielewa? Kuna muda Mungu amekupa ufanye nini? Huo muda usichezee kijana. Wengi leo wanajuta, atamani arudi kama wewe ulipo. Ninge zipo nyingi sana. Kwa nini? Kwa sababu muda ambao Na Mungu haukutumia. Kitakachoamua kesho yako kijana ni kile unafanya leo. Na wengi wanadharau leo. Yaani leo unaona muda unaenda. Sio wewe unaona tu muda kama hawendi, hata hujijui ulirefuka vipi, umekuwa vipi, mandevu yamekuota wapi, mpaka unaenda. Wewe hujui. Unaenda, mjako unaenda. Na unaenda uko na nini? Yesu tusaidie. Niko point ya pili, nakupa vitu vitakavyokufanya uwe simba kijana. Lakini kitu cha pili, mtumikie Mungu, ndio hicho tunaongelea. Danieli 6, mzalie Mungu matunda kijana, fanya uinjilisti, Mungu atakutambulisha. Acha kujitambulisha. Sikiliza, milegezo haitakutambulisha. Hizo pamba unazovaa mpaka mapaja nje hazitakutambulisha. Kama zitakutambulisha, zitakutambulisha kwamba wewe ni mwanaizaa. Haleluya. Tumikie Mungu, atakutambulisha, atakuweka sehemu. Okay. Hiyo Danieli tumefika. Acha tusome Danieli 6:19. Jesus Lord. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, kaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Na alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Sikiliza maneno ya yule mzee Dario. Alijua Danieli anaweza kufa, lakini akasema, Danieli mtumishi wa Mungu, wewe unayemtumikia Mungu daima. Yaani anaposema daima, maana yake yule, sikiliza, Danieli hakuwa mchungaji. Uelewe, Danieli alikuwa sio mchungaji. Umeelewa? Danieli alikuwa ni kama mwanasiasa, tuweke kama mbunge. Umeelewa? Tuweke kama waziri. Lakini pamoja na waziri wake Danieli yupo anamtumikia Mungu. Yaani mpaka walijua kazini huyu anamtumikia Mungu. Na fikiria, hata wazazi wako wanajua kweli unamtumikia Mungu. Haleluya. Wanaweza kujua tu mambo yako mengine, umetoka huko sehemu, umetoka huko mahali, hata wakija yani kuna watu tu hata wazazi wako wanajua usipokuwepo nyumbani wanajua uko wapi, ama umelala ila hauko kuomba, wala huwezi kufanya uinjilisti, wanajua. Sasa acha nikwambie, kama watu hawajui, manake Mungu hajakutambulisha. Manake ukimtumikia Mungu watu watajua. Huyu mzee anasema, Danieli, wewe unayemtumikia Mungu daima. Manake katika utumishi ambao Danieli alikuwa anatumika, Mungu alimtambulisha. Na Mungu hawezi kukutambulisha kama umtumikii kiagano. Mungu atasema huyu ni mwizi, na asema nitawakataa. Uone Mungu anasema kuna watu watasema, si tulifanya hivi, taambia siwajui. Kwa nini? Cha kwanza kile hawajajenga mahusiano na Mungu, wanajifanyia mambo yao. Kuna ile kutumika ambako unatumika tu kama show, wamekuvuta leo uko pale lakini haupo kazini. Ninaongelea kijana kuingia kazini, kwamba nipo shule nitamtumikia Mungu, nipo kazini nitamtumikia Mungu, niko wapi nitamtumikia Mungu. Hakuna kitu kitakachonizuia. Shule haitanizuia nisimtumikie Mungu. Hata nikiwa shule nitamtumikia Mungu. Nitavuna nafsi, nitaambia watu, nitamtumikia Mungu. Niwe wapi nitamtumikia Mungu. Hiki ndio ninachoongea, kwamba upo shuleni mpaka walimu wanajua unamtumikia Mungu. Upo wapi mpaka bosi wako anajua unamtumikia. Unaona kauli aliongelea Dario, e Danieli, e Danieli, mtumishi wa Mungu, unayemtumikia Mungu daima, Je, Mungu unayemtumikia daima anaweza kukuokoa na simba hawa? Mungu asema, Danieli, nitakutambulisha, unanitumikia, nitakutambulisha, watajua. Mpaka simba walijua Danieli ni mtumishi wa Mungu, hatuwezi kumla. Haleluya. Mpaka simba walitambulishwa na Mungu, huyu ni mtumishi wa Mungu, msimle. Yaani Mungu amewatambulisha simba kwamba huyu sio akuliwa, aliwe mtu mwingine ila sio huyu. Kuna majira Mungu anakutambulisha kijana kwamba huyu asipotee, labda apotee mwingine, sio huyu. Huyu asifeli, labda feli mtu mwingine, huyu sio kufeli. Kwa nini? Kwa sababu anavyomtumikia Mungu. Huyu asiaibike, labda aibike huyu. Nasikiliza, Biblia inasema hivi, tawi linalozaa linasafishwa lizae sana, tawi lisilozaa linakatwa. Kwa kijana, kama haumzalii Mungu matunda, ujue vitu vingi unakatwa kwa Mungu. Ushabaki ni kuni, makokoliko wanakuota, ushabaki ni kuni. Haleluya. Yaani usipomtumikia Mungu kijana, haumzalii Mungu matunda, hamna kitu unafanya kanisani, hamna kitu unafanya huko wapi, na wewe ni kijana, maana yake umekatwa. Kina Danieli ni vijana wapo shule, walikuwa wanamtumikia Mungu wakiwa shule, na wakajitenga na mastarehe yote pale. Kwa nini? Wakawa busy kumtafuta Mungu wao, na Mungu akawatambulisha Babeli. Hata siku ya mtihani, Biblia inasema hakuna aliyeonekana kama Danieli. Wakawa mara 10 bora. Mfalme akiuliza maswali, akaona Danieli na wenzio wako mara 10 zaidi. Danieli akadumu tangu kipindi cha Nebukadneza mpaka Dario. Hajawahi kushuka, hajawahi kuchuja, anatambulishwa tu. Wafalme wanakuja, kila mtu akicheza mchezo mbaya, wanamwambia yuko hapa Mwebrania, yuko hapa kijana anayemjua Mungu. Sasa swala la wewe huwezi ukajitambulisha. Nasikiliza, maisha yako yatachelewa sana kama maisha ya wengi yanainuka kwa sababu wanatambulishwa. Mungu anapokutambulisha, watu watakuheshimu. Mungu anapokutambulisha, mambo yako yatakuwa mepesi. Lakini ukijitambulisha, wewe fikiria kiongozi akija katikati ya mkutano akakuchagua kama kijana, kwamba kijana katoa sifa na akakutambulisha kitu fulani, kila mtu atakuheshimu. Ndio maana Yesu anasema hivi, kitabu cha Yohana 12:24, anasema mtu akinitumikia mahali nilipo atakuwepo. Sasa kijana, angalia uko wapi? Uko mahali pa kokoliko. Silale hapo. Ili mafundisho haya kilala kama haya kijana atasielewa. Hata kama ukiniona kwa kawaida unapoteza. Kwa sababu vitu kama hivi unakuta hauji kuvisikia. So visikie. Kwa sababu hauna muda hata YouTube kusikiliza, hauna umakini. Ninajua shetani alivyokuibia muda. Yaani muda ukisikiliza unasikiliza comedy. Hata kama utatafuta mtumishi tu akupe comedy. Kwa nini? Kwa sababu hataki ule vitu vizito vitakavyokufanya uwe mzito. Vichekesho vitakufanya uwe mzito. Vinakufanya uwe karatasi. Unacheka mpaka unaanguka, mpaka unacheka mpaka taiti inapasuka. Lakini kuna vitu sema ni mawe. Haleluya. Kwa sikiliza hapa, kwa sababu adui hatakupa muda. Huwezi kusikiliza tena kitu. Sikiliza kiwa kivi kimeiva, kiko jikoni hivi, kitamu, juujuu, kile. Nisikie mbele yangu. Haleluya. Kwa hiyo kijana, kitu kitakufanya uwe simba. Ndio maana Danieli hata aliposema sijui asiwepo mtu atakayemwabudu Mungu, tukimpata huyo mtu tunamtupa kwenye moto, alikuwa bado simba. Kwa nini? Kwa sababu anamtumikia. Alijua yule nayemtumikia Hawezi kuniacha. Kuna wakati unatumika mpaka roho yako inajua level niliyofika na Mungu hawezi kuniacha. Roho inashuhudia ndani. Lakini kama unacheza tu makida, unaona roho inakushuhudia kwamba wewe bado unafanya mazingaombwe kanisani. Haujaanza kumtumikia Mungu. Hauna gharama zozote unazolipa kwa sababu ya Mungu. Hakuna kitu ambacho unaweza kumuonyesha Mungu. Inafika sehemu kijana unatumika, hata kama upo shuleni unatoka hiyo shule, walimu wanalia kutokana na Mungu alivyokutambulisha. Na Mungu kila anapokutambulisha atakufanya uwe nuru, atakufanya uwe chumvi lile eneo. Hakuna mtu yote anayepika mboga, hata iwe ni kuku, atahitaji chumvi. Kwa kuna vile Mungu atakufanya kuwa chumvi kila maeneo ulipo kwa sababu unamtumikia. Leo unaweza kuwa unatumia chumvi hizi, wanakupa chumvi silaha, lakini wewe lazima utiwe chumvi, na uwezo ukatiwa chumvi bila kutumika. Watu wanaoleta ladha, Mungu anawapa walete ladha duniani, ni watu ambao wanakuwa majibu katika kazi yake. Mungu anakufanya kuwa chumvi. Kuna mahali unaingia, hata pepa nzuri, shule nzuri, hata wewe ni familia umeenda, kuna mahali ulienda tu kutembelea, kwa sababu ya moyo wako wa kumtumikia Mungu, Mungu anakutambulisha kwamba huyu ni nuru, huyu amekuja hapa ni chumvi. Ukitoka sasa ukae tena hapa. Sasa wewe ni kijana gani? Upo haupo? Yaani sio chumvi, na chumvi ikiharibika itatiwa nini? Sema inakanyagwa. Hivi ndio wanavyokukanyaga makokoliko. Haleluya. Natamani nikae hapo. Acha niongee kitu kingine. Kitu kingine na kufundisha vitu ambavyo vitakufanya uwe simba kijana, uwe simba. Kitu kingine, heshima kwa wazazi. Hivi ni vitu vya msingi sana na kufundisha. Heshima kwa wazazi wako kijana. Vijana wengi wanapofika umri huu ndio wanabebaga laana. Unajua ukiwa hivi mzazi utamsumbua, anajua ni mtoto. Lakini kuna level anajua umekuwa, ndio maana unafanya hivi vitu. Kwa hiyo anatoa laana ya kweli kwa sababu anajua unabishana. Na vijana wengi wanafika sehemu, yani anakuwa mpaka na mzidi babake, anakuwa mpaka na mzidi mama yake. Yani hawezi akakutuma. Unabeba laana, na maisha ni baraka. Yani leo kama hauna baraka za wazazi, maana yake maisha yako kijana yamelaniwa. Utaingia kwenye ndoa imelaniwa. Utafanya biashara imelaniwa. Kila mahali umelaniwa. Moja ya kitu cha kung'ang'ana kijana, ng'ang'ana na baraka. Na namna ya kubeba baraka, waheshimu wazazi. Wazazi wako kimwili, wazazi wako kiroho, waheshimu. Na lazima uwe na wazazi wote. Hakikisha na wazazi wa kimwili, hakikisha na wazazi. Kumbuka wazazi wa kiroho wanaweka mihuri, wanasawazisha. Ndio maana kuna wengine walilaniwa na wazazi wao wa mwili, wazazi wa kiroho wakasawazisha. Sasa unakuta haujui hata sadaka ya nabii kijana, haujui. Mtumishi ni adui yako ama ni mdogo wako. Haleluya. Ukienda kwa wazazi nyumbani ni wadogo zako. Haikanushiki mdogo anabarikiwa na mkubwa, na wakubwa waliokuja kukubariki duniani si wakubwa wengine, ni wazazi wako. Soma vyovyote, weka juhudi yoyote, lakini umekosa baraka za wazazi kijana, laana ipo juu yako. Laana ipo juu yako. Laana ipo juu yako. Na hakuna vile utafanikiwa kama una laana. Kila unachofanya kitakuwa ni kazi bure. Bwana asipoijenga nyumba, wajengao nyumba wafanya wakesha bure. Yeye anampa usingizi mpenzi wake. Vijana wengi sana akifika umri matiti yameinuka hivi, bodi limeenda, basi anaanza kuvimbiana na mama yake. Naye amekuwa. Wanamwambia mzuri, miguu kama si ya nini. Aya, kataa. Anajishetua. Umebeba laana. Umebeba laana. Waefeso 6, waheshimu wazazi wako. Watii wazazi wako katika roho. Waheshimu baba yako na mama, upate miaka mingi.
Na heri. Neno heri ni baraka. Sasa kijana, umekosa baraka. Kama umekosa baraka, una maisha? Hauwezi kuwa na maisha. Hii ndio unajikuta unafanya vitu vya kujiua. Utakutana na watu wenye ukimwi, utakutana na, kwani ni laana? Laana itakufanya ukutane na mtu mbovu. Laana itakupa mahusiano yaliyokufa. Laana. Laana itakuunganisha na marafiki waliooza. Laana. Kijana, winda baraka. Unaona wale vijana kina Yakobo waling'ang'ania baraka. Hawakung'ang'ania wanawake, hawakung'ang'ania wanaume. Cha kwanza waling'ang'ania nini? Baraka. Baraka. Hiyo ndio maisha, ndio mtaji wa kijana. Ng'ang'ania baraka. Na baraka unapata wapi? Kwa wazazi wako. Sasa wewe wazazi ni wadogo zako. Umenielewa? Wazazi wa kiroho ni wadogo zako. Wazazi wako kimwili ni wadogo zako. Hawawezi kukusema neno ukatii. Na vile vile hauji kuwaheshimu. Tunaposema waheshimu wazazi, angalia Mungu anachosema. Kama mimi ni baba, heshima yangu iko wapi? Utaona heshima ya baba yako vile unaitikia. Utaona heshima ya baba yako vile unampa heshima. Utaona vile unampa, utaona heshima ya baba. Bwana Yesu asifiwe. Mkosa baraka, mbeba laana. Baraka unapata wapi? Baraka unapata kwa wazazi. Lakini kitu cha nne, zabihu. Kaa. Tukusaidie, tukwambie kaa, kaa. Maana naona umesimama tu. Kitu cha pili ni nini? Kitu cha pili, kitu cha nne. Cha nne sema zabihu. Na kufundisha vitu vitano leo vitakavyokutengeneza uwe simba. Yaani hivi vitu ukivifanyia kazi, onja tu hivi vitu na utakuwa simba. Hautakuwa fisi, hautakuwa legelege kama vile huko. Hautaumbishwa, hautakuwa mtumwa, hautavutwa vutwa, hautavurugwa. Utajua unakokwenda. Na ukitaka kitu kipya utapata. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha nne, zabihu. Sema zabihu. Tunaposema zabihu tunaongelea nini? Zabihu niweke kwa staili. Zabihu ni kama mbegu. Yaani kijana lazima uishi kama mbegu, na mbegu haiwezi kubadilika mpaka imekufa. Kwa hiyo kuna maisha ambayo lazima upitie hali fulani ya kufanya nini? Kufa. Kuwa mwili wako, kuwa tamaa zako, ili kitu kingine kitokee. Kama umejiweka, hawezi, kazi nzito, mapito fulani, hawezi kusuguliwa, hawezi ukapitishwa, maana yake ni mbegu ambayo haiwezi kupandika. Tunapoongelea zabihu, tuongelee kitu moja kwa kijana. Mbegu kupanda, yani zabihu ni kuipanda mbegu. Zabihu ni kuipanda, kwa sababu mbegu unapoipanda lazima ife. Mbegu unapoipanda inafukiwa, haionekani. Yaani kuna wakati, kuna vitu kijana lazima uwe kama hauishi, kama uvioni. Funga macho kabisa. Kuna majira ambayo lazima upite. Kwa nini? Kwa sababu lakini ukija kutoka watu watajua na utapendeza. Sasa vijana wengi ni mambegu tu ambayo hayajafanya nini? Hayajapandika. Na hawataki kupandika vijana, hawataki. Hawataki zabihu, wanataka maisha laini, wanataka maisha mayai mayai. Bwana Yesu asifiwe. Moja kitu kitakufanya uwe simba, lazima uishi maisha mbegu. Yesu kama kijana, sawa, alikuwa simba, lakini kwa sababu alikuwa kama mbegu, alipandika mpaka kufa msalabani. Alikubali aibu, starehe zote aliweka pembeni. Vijana wengi hawataki kuweka starehe pembeni. Kwa hiyo ni mbegu ambayo haitaki kufukiwa shambani, ipo tu, na ndio maana hautabadilika.
Labda utakachobadilisha ni kubadilisha sura ya matatizo. Ukisuka nywele zimeenda huku huku, unafikiri umebadilika, wala hujabadilika. Baadaye nywele utasuka mpaka zitakukataa, kwa sababu unasuka nywele na hauna kitu ndani na hamna mapya, bado unapitwa. Muda mfupi utakuwa wa kizamani tu, mpaka wadogo zako watakupita na watakuwa na akili, umebaki pale. Utamwambia niiteni dada, niiteni dada, watakungonga tu dada. Wataita dada nini? Dada Zuzu. Niiteni kaka, kaka kuona. Hamniheshimu. Heshima ni matiti yako na bodi lako, ama heshima una akili gani, unafanya nini, unabadilika? Waheshimu bodi lako. Bodi hata ng'ombe zina mabodi siku hizi, ng'ombe za kisasa. Sio uwezi mtishe mtu hivyo tu. Kijana unayenisikia, nisikia haleluya. Sema dhabihu. Haleluya. Tunaenda kumaliza. Hebu soma ule msali. Tumeongelea watu wa kuabudu. Tunahitaji tuwape time. Lakini nimeamua kuanza na vijana. Tutafanya kazi na tutafika mbele. Kama kijana unasikia, nisikia neno ya nguvu. Kuna watu wako matua hapa, tutawatoa hata kwenye maeneo ya vijana, tutawapeleka kwa wamama. Na wengine tutawapeleka wazee kwa sababu hawapo kabisa. Tukwambia wewe hatukutambui kama kijana. Ukiita issue za wamama nenda. Wewe hatukutambui kama kijana. Ukiita issue za wazee nenda. Sisi kuna wakati tutapata vijana. Haleluya. Yohana 12, 12 Yohana. Sante Yesu salabako satayaba. Sema kijana na usimba. Sema kijana na usimba. Angalia Yesu anachosema. Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi kafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali kifa hutoa mazao mengi. Kwa kijana utabaki wa kizamani vile vile, utapiga hizo fasheni, lakini baadaye tutakuja kugundua hamna kitu, ni masketi matupu, ni masuruali matupu, hauna kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu umekataa kupandika. Umekataa kupandika. Umekataa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Pokea neema ya kulipa dhabihu. Kitu cha mwisho, uwezo ule wa kuwa na wa kujitenga, uwezo wa kujitenga. Vitu hivi vitakufanya kuwa simba. Uwezo wa kujitenga, uwezo wa kujitenga. Yaani kiwango ambacho unaweza ukajitenga wewe na Mungu peke yako. Ukawa na muda wako wewe na Mungu. Kukaa na Mungu kwa muda mrefu, uwezo wa kujitenga. Kama huwezi kujitenga, ukawaambia mwili sasa ni majira ya kuongea na Mungu, kajitenga na watu. Siku tatu hawakuoni mitandaoni, unajirusha, unajizomea nini. Mimi naambia hata wanangu wa karibu, nasema ukiona mwana kashi mara picha mara hii huyu binti wote muuza sola, sema so kujizomea hivi kwenye yaani anatamani tu aputuke uchi ili auze kwenye mtandao, nabaki tu nusu hivi. Kisha ona hii kitu, huyu hana lolote, hana lolote, anamuuza sura. Kijana acha kuuza sura. Kuna wakati tamani watu wasikuone, lakini upo. Usije ukafikiri unapokutana na watu kila siku unapata faida. Ndio maana angalia vitoto vya Uswahilini, mara nyingi vinakuwa havina akili, hata kama vilikuwa vichwa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya changamkeni. Wale watoto wanaokaa nyumba hizi za kota kota za kujitenga tenga, unaona wana adabu na wana heshima na wana muda wanajisomea. Hao watoto wa Uswahilini kamerudi tu shuleni pap, rafiki kama sita wamesha kuja nyumbani. Kako darasa la ngapi? La pili. Kamekula pale, kamekula utu, ndio tutoto kakiongea utafikiri ni kajomba kake shetani.
Anajua matusi ya ajabu Uswahilini. Kwa nini? Hakafugiki, ni mbuzi. Tuna maneno ya ajabu tu tuku hivi. Kwa nini tutakaa nyumba za uswazi tu? Sikiliza, mimi sikatai hayo maisha wala sialani. Tumetoka hayo maisha, tunaisha maisha na tunapiga hatua, lakini lazima nikueleze ukweli. Ninakupa hiyo mifano ili ujue unapojichanganya changanya unakuwa umejimaliza. Unapojichanganya changanya unakuwa umejianika. Unapojichanganya changanya unapoteza heshima yako. Wewe sikiliza, hata watu wa nje walioinuka kidogo tu hauwezi kukuta anajichanganya, kwa sababu anajua atapoteza hadhi yake. Hauwezi kukuta tu mwimbaji yote unayemfahamu hata na jina kidogo tu ukampata anacheza ba, ukampata yuko pale. Sika kitokea umemwona fulani anapita. Kwa sababu ni watu wanajichimbia. Kuna siri katika kujitenga. Kila siku wanakuona kwenye mitandao, na wanapokuona waone vitu vya maana. Sasa kila siku ni titi lako kwenye mtandao, kila siku ni bodi lako, kila siku ni mwanya wako. Nani anataka? Nani anataka? Ni wawindaji tu. Mimi sijakataza kajilipue tena, lakini nakueleza kama kijana, jifunze kuingia chimbo. Ni sema kwenye migodi, ili uwe mgodi wakutafute wapate shida kupata. Jifunze kuingia chimbo. Umeelewa? Ili uwe dhahabu. Mwambie yako, ili uwe dhahabu, jifunze kuingia chimbo. Jifunze kutengeneza mgodi. Na namna ya kutengeneza mgodi, jichimbie. Dhahabu inaonekana tu hapa. Dhahabu ifike kiwango mtu hata kupata namba yako ya simu, sema shughuli ipo. Namba simu hii hapa. Namba simu iko. Ndio maana kuna wanangu nawatengeneza hapa, yani namba ya simu kikuta jua huyu bado hajafunzwa na baba. Kutuku hawezi. Watu naomba namba simu. Mwanzoni unaweza piga, lakini imefika sehemu akajua haya ni maisha na anatusaidia na ni heshima. Fika sehemu anaweka hata simu haiko, hana mengi. Kwa nini? Nafika sehemu anajikubali. Anajua anachofanya ni nini. Kwa nini niishi kama mwizi, mbwa kawalala? Unataka kuwa dhahabu? Mwambie kijana mwenzie, unataka kuwa dhahabu? Tengeneza mgodi. Na namna ya kutengeneza mgodi, jichimbie. Sio kila siku wanaona pua lako, yuko saluni, yuko pale, yuko pale, ametikisa, yuko pale, najichekesha, yuko pale. Kuna siku za hivyo, yuko wapi? Yaani mtu atakaye kuona na furahi tu apige na wewe hata picha tu. Ndio mguu unamkata staki. Upige picha na nani? Wewe nyani upige picha na nani? Haleluya. Wewe ni mwepesi, mwepesi wa bei rahisi. Wa bei rahisi, unakula vitumbua mpaka hadharani. Wa bei rahisi. Kula miwa michuzi na kutoka barabarani. Kikaambia hapo utakuwa nani? Mimi mwimbaji wa kimataifa. Mwimbaji gani na michuzi ya miwa barabarani? Mungu akupe neema hiyo. Nasema Mungu akupe neema hiyo. Simama kwa miguu yako. Mwombe Baba, asante kwa nipe neema ya kulitendea kazi. Omba Mungu akupe neema ya kutendea kazi neno lake. Mwombe Baba, nipe neema ya kutendea kazi neno hili katika jina la Yesu. Omba Mungu akupe neema ya kutendea kazi neno hili. Mwombe Baba, nipe neema, nipe neema. Wangapi wanatamani kuwa masimba? Inua mkono wako juu. Pokea neema ya kutendea kazi neno ili uwe simba, ili uwe simba, ili uwe simba, ili uwe simba. Jina la Yesu. Pokea neema hii, pokea neema hii, pokea neema hii, ili neno wanangu alibondoke bure. Shetani alipanga leo usipokee kitu. Mungu amepanga upokee kitu. Hiki kitu kakifanyie kazi na mbingu zitakuunga mkono, na utakuwa simba na utakuwa kawaida. Na kama uliuza moyo Mahali popote tunaukomboa moyo, tunampa Bwana huo moyo kwa jina la Yesu. Baba, tunakutukuza, pokea utukufu wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo tumeshukuru. Bwana ibariki matuo, Bwana ilaani matuo, hamna uchawi, hamna uganga, ni mwezi wangu wote pamoja. Bwana ndiye fungu langu, nimesema nitatii maneno yake na kuomba fadhili zake kwa faraja kwangu, sawa sawa na dia kwa mtumishi wako. Rehema zako zinijie nipate kuishi, maana sheria yako ni furaha yangu milele na milele. Amen. Baba, tupate Bwana, pokea utukufu wote katika jina la Yesu.